بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Rajab mwaka 1443 katika darsa ya Al-Qasidatu Al-Haiya fi az-Zuhd wat-Targhib wat-Tarhib للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف الناظم رحمة الله تعالى عليه، قال: فقل للذين استعذبوها رويدكم سينقلب السم النقيع زلالها ليلهوا ويغتروا بها ما بدا لهم متى تبلغ الحلقوم تصرم حبالها. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قوله فقل، أي يا من وفقك الله عز وجل لحسن البصيرة والمعرفة بحال الدنيا، basi waambie ewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha katika kuifahamu vizuri na kuwa na maarifa na kuijua hali ya dunia. Ewe Muislamu ambaye umefahamu hali ya hii dunia na namna inavyoghuri watu mpaka wakafikiwa na mauti wakawa na majuto, waambie lilladhina ista'dhabuha waftutinu bizukhrufiha, wale waliiona ni tamu sana hii dunia wakafitinika na mapambo yake. Ruwaidakum, ay tamahalu, taratibuni, taratibuni na hii dunia. Wanzuru fi awaqibi hadha alghururi waliftitani qabla an tandamu fi mawtinin la yanfa'ukum fihi an-nadam. Tizameni kwa makini mwisho wa huku kughurika na kudanganyika na hii dunia na kufitinika nayo, kabla hamjajuta katika sehemu ambayo majuto yenu hayatawafaa chochote. Sababu yule aliyepitisha umri wake katika upuzi kwenye uhai wa dunia, siku ya kiyama atajuta sana, na yale majuto hayaelezeki, sababu ajutia jambo ambalo haliwezekani kivyovyote kulipata tena. Sote tufahamu, kwa mfano, mtu hapa duniani aweza kujutia jambo kisha akajirekebisha, akapata wakati wa kuweza kubadilika. Lakini akhira hata akajuta, yale majuto hayatamfaa chochote. Na ndio maana ukiangalia taswira ya majuto ya watu siku ya kiyama yatisha sana. Allah subhanahu wa ta'ala sema: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi. Sote tufahamu kuwa mwenye kujuta atoshirika na kuuma kidole kimoja tu, Au makidole, wasema ameuma kidole cha majuto, sio? Lakini siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala sema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, atauma mikono yake miwili, ataitafuna mikono yake miwili, atakuwa yuuma mikono, kwa sababu yale majuto ya siku ya Kiyama ni makubwa mno sana, mpaka kumfikishia ikawa hii ndiyo hali yake. Na kule kujuta kwako pia hakuta kukufaa chochote, kwa sababu huwezi tena kuja nyuma kudiriki, wakati ushapita. Umepewa nafasi. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu watu wa motoni na ile adhabu waliyadhu billah itakavyokuwa kali, watakuwa wakipiga ukelele, wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wataka kutolewa motoni ili wafanye mema, yani warejeshwe duniani wafanye mema, si yale waliokuwa wakiyafanya katika maovu. Watajibiwa na kuambiwa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, hatukuwapeni nyinyi umri katika huu ulimwengu ambao lau kama ni wakukumbuka mungelikumbuka kule duniani. Kwa yale majuto wanaokuwa nayo kesho akhira hayafai chochote. Kwa taratibu, tizama mwisho wake hii dunia wenda vipi. Ukaing'ata dunia kwa meno yako na mikono yako, ukaikakamaa, umeshika sawa sawa, angalia mwisho wake nini. Tizama mwisho wake. Qala shaykhu wanzuru ila madha sayaulu hadha alladhi ista'dhabtumuhu, kisha tizameni hili mnaloliona ni tamu, mwisho wake laishia wapi? Hii dunia mnayoiona nyinyi tamu, mwisho wapi? Sayanqalibu as-summa an-naqi'a zulaluha, as-summu an-naqi'u wa summun naqi'un wa summun manqu'un, yote yasemwa hivyo. Ay balighun wa shadidul idrar, ni sumu ambayo imefika upeo wa kudhuru mwanadamu. Fahadha alladhi tarawnahu 'adhban zulalan min muta'i ad-dunya sayanqalibu ila hadhihi alhal. Maana hii mnayoiona ni tamu kama maji ya tamu, hayana chumvi ndani yake, mazuri kabisa. Mwisho wake itageuka itakuwa ni sumu yenye kuua. Bimaana ukicheza katika ulimwengu usifanye amal, utajuta kwa yale yatakayokupata huko mbele. Kuna mambo mazito yamemkabili mwanadamu, lakini wengi katika watu, kwa kuwa pengine mtu ni jahil, hajui, lau kama angelikuwa yuwajua yale yanayomkabili kule mbele, hali yake ingelikuwa tofauti. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine hutaja dhambi fulani kisha akazungumza maneno mazito sana mbele yake, kama katika sura Al-Mutaffifin Allah asema wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Hapa azungumzia wale wenye kupunja katika mizani. Alipozungumza sifa zao akasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawa hawana yaqini kwani wao kuwa watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyaumin adhim, katika siku kubwa mno, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola wao mlezi, Mola wa ulimwengu wote subhanahu wa ta'ala. Na hili litampata kila mmoja wetu. Kwa hiyo siku utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Urefu wa siku hiyo Allah asema fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, Urefu wa siku ya Kiyama kusimama tu miaka 50,000. Miaka 50,000 watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waongojea hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Ama tusoma tu Qur'an tupita tu. Kuna mambo mazito sana yamongojea mwanadamu mbele yake, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wengi katika watu hawajui wala hawazingatii. Kuna sirat itakayowekwa katika matn jahannam, kwenye moto wa jahannam, adaqu min ash-sha'r, sirat itakuwa nyembamba kuliko unywele, wa ahaddu min as-sayf, na kali kuliko upanga. Hapa ndio upite uende peponi. Sasa hebu jaribu kutasawar kuwa mimi nimewekwa juu ya sirat hapa, nitapita kweli mimi ndio nende peponi? Nitapita salama hapa? Sasa mambo kama haya yakikupitia katika akili yako ukafikiria mwisho wa huu ulimwengu uenda wapi, yatakusaidia sana katika wewe kujiandaa kwa ajili ya akhira. Haya maisha ya dunia ni starehe fupi sana. Mu'minu ali Fir'aun aliwaambia jamaa zake, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Haya maisha ya dunia ni starehe ya wadanganya watu wengi sana, wengi sana, na nyumba ya milele ni kesho akhira. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Wacha kwenda kule akhira, maisha yako ya barzakh yenyewe hujui utakaa miaka mingapi katika kaburi lako, na pale ni raudha min riyadil janna au hufra min hufari nar. Sasa ikiwa haya yote wewe wayafahamu, basi ni kujiandaa, fanya amali. Ikiwa ni starehe wewe waitaka, hakuna starehe hapa itashinda starehe ya peponi. Fanya amali uende ukastarehe kule. Hatukuumbwa hapa tuje kustarehe, bimaana ukastarehe ukaisahau akhira. Ingawa sio kuwa ukifanya amali njema maana yake huruhusiwi kustarehe kabisa. Kuna starehe ambazo ni halal, saatan fasaa. Haimaanishi kuwa wewe ukiwa waswali swala zako tano kwa jamaa haufai kula chakula kizuri, wala vizuri tu, au haufai kuishi nyumba nzuri, waishi kwenye nyumba nzuri tu, haina shida yoyote. Kupeleka gari nzuri kukatazwa. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini isiwe ndiyo itakughuri ukaisahau nini akhira. Ujue namna ya kujipima ili ujiandae kwa ajili ya akhira yako. Qawluhu liyalhu wa yaghtarru biha ma bada lahum, wa hadha kalamun adhim. Ama neno makubwa mno amezungumza hapo Nadhim rahmatullahi alayhi. Fa innahu yuqalu lilmaftuni bidunya, aambiwe yule aliyefitinika na hii dunia, law lahaita bihadhihi dunya wa mata'iha wa zukhrufiha, lau kama utafanya mchezo ustarehe ukumbae katika hii dunia na mapambo yake, fa ila mata sayastamiru hadha lahu, hebu nikuulize, tukupe umri wa miaka mingapi uwe wastarehe katika ulimwengu? Mwanzo leo kitu kimoja, utastarehe ukiwa kijana, fanye hivi ufanye hivi, ufanye uchafu ufanye uchafu ule, ufanye balai balai ile. Kabla hujaondoka ukiwa mtu mzima, mambo yote hayo wayaona ni ujinga mwanzo. Uko hapa duniani mwanzo, kila ukiwa mtu mzima, upuzi, na bado uko duniani. Mpaka lini? Mpaka lini utakuwa hivyo? Mpaka lini wafanye upuzi kama huo? Na kuna wengine mpaka amekuwa mtu mzima, akiwaona wale vijana wanaofanya upuzi atamani lau kama angelikuwa yeye ni kijana akayafanya yale ya upuzi, akajibandika madhambi ambayo hatoyafanya. Kuwa ni ule utu uzima tu ndio nao, lakini mimi ningelikuwa leo ni kwa nyie hamjui nyinyi, Hatukupata tena na kibogoyo za kumwona. Wakati wetu hatukupata mambo haya. Umpata nini wewe? Si ushukuru wewe. Asema so wakati wetu hatukupata mambo haya. Yani bimaana ule uchafu sasa umekithiri zaidi. Atamani lau kama ingelikuwa wakati wake bado yeye ni kijana afanye uchafu kama mpaka lini? Mpaka lini? Miaka 100, 150, 200, alafu mwisho wake wapi? Inna ila rabbika arruj'a wa anna ila rabbika almuntaha. Utarudi tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupende tusipende, iko siku utaondoka duniani uende ukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Iko siku, na kila mmoja wetu ana siku yake. Ikifika siku yako utaondoka duniani. Sasa ni bora ujiandae ili kesho unapokutana na Mola wako ufurahie kile ulichokitanguliza kule mbele. Kuwa alhamdulillah nimetanguliza kheri, ukaiona ile kheri yako mbele yako. Fa ila mata sayastamiru hadha lahu atantadhiru an yafja'aka wa yadhamaka almaut wa anta ala hadhihi alghafla. Hivyo wasubiri ya kujia ghafla mauti ukiwa katika hali kama hii, wangoja mauti ya kujie. Kama qala ta'ala, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayojua kesho itachuma nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala hakuna nafsi inayojua katika ardhi gani itakufa. Hii ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua. Kokote waweza kufikiwa na mauti. Wa haulai allahuna alghafiluna mata ayanu almauta tamannau an yuajjal, na hawa wanaopoteza umri wao katika upuzi, walio katika ghafla, wakati wowote watakapoyaona sasa yale mauti, watatamani lau kama watapewa muda ili wapate kupatiliza yale walioyawacha katika mambo walioamrishwa kuyafanya. Watamani liya'malu salihan ghayra alladhi kanu ya'malun, ili wafanye mema kinyume na yale waliokuwa wakiyafanya. Walihadha yudhkaru an al-Hasan al-Basri rahimahullah annahu arada an ya'idha ahad al-mufarritin al-mu'ridin fa akhadhahu ila al-qubur. Tajwa al-Hasan al-Basri alitaka kumpa mawaidha bwana mmoja ambaye ana upungufu mno katika amali, ameipuuza dini yake. Katika kumpa mawaidha akamchukua akaenda naye mpaka makaburini. Kwenye makaburi pale, faqala lahu ya fulan, ewe bwana fulani, law kunta makana haulai madha tatamanna, waonaje ungelikuwa wewe uko pale kaburini ushazikwa umekufa, watamani nini? Utatamani kitu gani? Qala wallahi atamanna an yu'idani Allahu lid-dunya li'a'mala salihan ghayra alladhi kuntu a'mal. Sema wallahi nitatamani lau kama Allah ataniregesha duniani nifanye amali njema, si ile ya uovu na maovu nilikuwa nikiyafanya. Faqala ya hadha anta fima tatamannahu fa'mal, eh bwana wewe uko katika yale ambayo utakuja kuyatamani saa hii, basi fanya amal, bado uko duniani. Yule aliyoko kaburini atamani lau kama ataweza kutoka amsujudie Allah sajida, lakini hawezi kupata. Aswali walau rakaa mbili. Hakuna kule anayetamani kurudi duniani kucheza mpira ama kufanya upuzi, ama ataka kurudi duniani aje ale sijui ale chakula gani ama anywe juice gani. Kila aliye kule atamani lau kama atatoka duniani afanye amali njema, kwa sababu ashajua uhakika wa hali iliyoko kule, lakini hapati muda huo. Qawluhu mata tablughi alhulquma tusram hibaluha, ay mata tablughi ar-ruhu alhulqum satanqati'u hibalu ad-dunya.
Wakati wote ile roho itakapofika katika mitulinga kwenye koo hapa yatoka, kila mafungamano na hii dunia yatakatika. Wa hiya al-alaiq was-silatu allati tartabitu biha au yartabitu biha al-insanu fi ad-dunya. Na hapa hibalu dunya yakusudiwa yale mafungamano anaofungamana nayo mwanadamu katika hii dunia, mina tijarat, mabiashara, wal amwal, na mali, au alqusur au ghairia, ana makasiri yake, majumba makubwa na mengineo. Kulluha satantahi wa tanqati, vyote hivi vitakatika. Utakuwa waitwa haya shakufa ba maiti. Maiti itatolewa saa ngapi? Jina lako mwanzo wapokonywa. Kitu cha kwanza huna jina tena, wewe waitwa maiti. Maiti itatolewa saa ngapi? Hayatolewa, enda kuzikwa. Kisha kama wale watoto umewacha nyuma pia hukuwafundisha dini yao, waanza kuminyana sasa. Na ikiwa Allah amekubarikia akakuachia mali nyingi, ukawaachia huko nyuma, lakini hukuwafundisha kutumia huko, habari watu wataziona. Gidi gidi ndio mtajua kama wajamaa kumbe walikuwa wajua ndondi siku hiyo, pigana kweli kweli. Jamaa hajalima miaka yote yatoka na panga, washangaa enda kufanya nini? Fikiri mkulima. Hatakuwa lile jipanga la kulima lile lauzwa huo, haja nalo, utafikiri ataka kulima. Akimwona mwenzake ataka kumpiga panga. Nini dunia? Ndio inavyokwenda dunia. Ikiwa watu watojikitisha katika dini ya Allah na kuifahamu kisawasawa, hii ndio hali inayokuwa. Sema idha balaghat ar-ruhu al-hulqum, pale roho inapofikia katika koa, kwenye mitulinga hapa na kwenye koo, ikifika ile roho khalas, mafungamano yako yote na dunia kuisha. Lianna nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yugharghir, Allah hukubali tauba ya mja maadamu hajafika kwenye gharghara. Gharghara ni pale roho inapofika kwenye koo yatoka, ile sauti inayotoka ya yule anayekata roho, haimsaidii chochote tauba pale, haikubali tauba yake. Ay ma lam tablugh ar-ruh al-hulqum, kama qala Allah ta'ala hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an, mpaka afikiwa mmoja wao na mauti ndio sema mimi natubia sahihi, haikufai chochote. Fa idha hadara al-maut wa sara ayanan, mauti yakishafika sasa yakawa wayaona kwa macho, waona malaika kutoa roho wale. Wa balaghat ar-ruh al-hulqum, ikawa roho ishafika yatoka kwenye koi sasa, kwisha. Fala tanfa'u at-taubatu hina idhin sahibaha, ile tauba haimfai chochote na mwenye kutubia. Hata siku ya kiyama washirikina wote hao mnaoona na makafiri watakuwa waumini siku hiyo, lakini siku ile imani haifai chochote. Qul yawma al-fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Sababu siku ya kiyama hakuna kafiri, kila mtu atakuwa mu'min. Si waona? Ah, kumbe kweli bwana. Ehe. Ulikuwa kule ukisema nini duniani? Kuwa mitume uongo, sio ukikadhibisha, ukifanya hivyo, ukijitapa na sasa waona kweli. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Hata washirikina pia wapo, wallahi tulikuwa tufanye shirki bwana. Mimi sijafanya, mimi nafikiri mimi sijafanya chochote. Ndio pale alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Viungo vitazungumza. Sababu atatumia ulimi wake kudanganya aone kuwa atasalimika na adhabu, mpaka ngozi zitazungumza. Na pale zikishatoa ushahidi ngozi na viungo vyake, kisha atafunguliwa mdomo wake, sema bwana, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, munini kwa tudanganya danganya hapa mkwenda kushuhudia dhidi yetu.
Mbona na mimi nilikuwa nawaokoa nyinyi huku. Aona ujanja ule. Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Allah ndiye alizifanya zungumzo subhanahu wa ta'ala, anayeweza kufanya chochote kikatamka subhanahu wa ta'ala. So wakati ule yale majuto hayatamfaa mtu chochote. Qala wa maqsudu an-nadhim rahimahullah bihadha al-kalam الحث على المبادرة بالتوبة والإنابة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. Maksudio ya mshairi katika maneno haya rahmatullahi alayhi ni kutuhimiza kukimbilia katika tauba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kimbilia kwa Allah huku wafanya amali njema, asa yale ambayo ulikosea huko nyuma Allah akakufutia ukapata husnul khatima, ukaisha katika mwisho mzuri, kenda kwa Mola wako akiwa yuko radhi na wewe. Na hili ndio lengo muhimu kabisa kwa Muislamu, akutane na Mola wake akiwa Mola wake yuko radhi na yeye. Hii ndio weka katika macho yako katika maisha yako yote, kuwa jiandae kwa ajili ya kukutana na Allah. Jua kuwa mauti yanapofika hautasikilizwa wewe majuto yako kwa watamani kurudi. Akifika atakuchukua tu, na hayachagui umri. Usije ukamwangalia mzee fulani hivi ankufa. Ndio kaona watu siku hizi mtu akifa alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Ah, bwana mpatwa na corona. Alhamdulillah sina corona, yani bado niko. Alikuwa na nini? Ah, basi yule bwana alipata maradhi fulani, kisha jiangalia, mimi nina maradhi sina, ah, bado niko. Yani ajipa moyo namna hiyo. Sasa akija akisikia fulani bwana ankufa, alikuwa nani? Alikuwa hana chochote. Hata tulikuwa naye sisi tunswali naye alfajiri, angalia watu wa khairi, tunswali naye alfajiri, tukazungumza kidogo pale, akaondoka maskini, akaenda nyumbani, akaanguka, akafariki. Hana chochote. Mna hakika wajua nyinyi kama watu wa zamani walikuwa hawapimi, angepimwa ili apimwe ili ashaondoka. Wakati ukifika utaondoka hata wewe unauliza hayo maswali mengi. Usione kwa unsalimika kwa zile sababu za tajwa wewe huna. Kwani wewe hapo ulipokaa angalia kuna sababu ngapi za wewe kufa hapa sasa hivi tulivyokaa. Kwani haiwezekani sakafu ikaanguka, ukuta ukakuangukia, hiki kikafanyika, hiyo feni iliyoko juu yako ikaanguka, kata kichwa ikafanyika. Kuna sababu nyingi sana, nyingi zimekuzunguka wewe hujui tu. Watembea barabarani wajiona watembea ubavuni, watu usalimika. Nani anakuambia hivyo? Kwani haiwezekani ukapata dereva mlevi akakuparaga huko uliko kumalizilia mbali? Haiwezekani. Sababu ziko nyingi sana, wewe wazipita kila siku. Wallahi sababu ziko nyingi, lakini wakati haujafika. Ni nyingi, lau kama utazitizama utaziona nyingi sana, lakini kwa kuwa watu katika ghafla, mtu haone, aona kumbali sana. Wewe jua kile kilichokuwa mbali, hata kikiwa mbali kitafika tu, si maadamu haitaenda huko. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Haluqi, yani ni kama ya kungoja mahali, sio wakimbia kule unakokimbia. Sasa ukimbia hivyo kimbia, kumbe ndio ya kungoja huko, ya kungoja huko utakutana nayo, kisha hajakuta jamaa amekaa hivi pale, nilikuwa nakimbia, ndo hapa basi, hapa ushafika, ndo enda hivi. Kila mwezi nenda kapimwa mwili mzima, wewe una kitu wewe. Furahi bana, mambo mazuri. Aweza kutoa pesa nyingi, wakaingia kwenye jimashini fulani, vuruu, akitolewa hivyo bwe huna matata yoyote, we mzima. Basi na yeye pia iongeza nini? Amal, kuwa bado mimi niko. Ziko mashini siku hizi wapimwa mwili mzima, kichwa mpaka miguu, min arras ila sas. Jamaa ushapima, wajua shida watu wana madharau, hawapimi. Pima, pima. Ni kweli ikiwa una dhiki fulani, nenda kapime uangalie una kitu gani, sio? Lakini kuna watu wapima kwa sababu kuipenda dunia, atakawai mapema tu, akisikia hii iwai, basi kuna dawa gani kula hii hapa, shamaliza hii, kwa hiyo niko bado.
Mpaka lini? Mtu ni ajiandae. Ndio makusudio ya Nadhim rahma, kutuhimiza kukimbilia katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An yaghfira lana wa lakum. Saluhu.